Naitwa Mwinjilisti Dastan Mtoi na ni mwenyekiti kwenye kamati hii ya mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu. Ni kwamba kesho Jumatano tunategemea kumsindikiza kaka yetu, baba yetu, rafiki yetu mpaka Mbeya. Lakini ibada iko kama ifuatavyo au utaratibu uko kama ifuatavyo. Kesho kuanzia saa 2 mwili utafika hapa nyumbani kwake Kimara. Kama unaenda Bonyokwa, vyumba vinane wanaita vinane, kituo ni vinane. Kwa hiyo kwa wakazi wote wa Dar es Salaam, kama unatokea Kimara mwisho, kuna daradara ziko hapo, kuna bajaji ziko hapo, kuna bodaboda ziko hapo na kuna taksi ziko hapo. Wanakuambia hapo gharama ya usafiri ni 500 mpaka hapa. Kwa hiyo tukitoka hapa hiyo saa 3 tutaelekea kanisani kwake. Kanisa la mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu liko nyuma ya Dawasco Kimara mwisho. Nyuma ya Dawasco Kimara mwisho. Ukiwa unatokea Ubungo upande wako huu, kabla hujafika Kimara mwisho kuna sheli ya Puma. Upande wa pili wa barabara, mwisho kabisa utaliona jengo katikati ya eneo fulani hapo, kama msitu fulani hivi, ndo kuna jengo hapo ambako mtumishi wa Mungu alikuwa hapo. Kwa hiyo niwaalike wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kuja kumuaga mtumishi wa Mungu Bishop Ephraim Mwansasu. Baada ya kutoka hapo Kimara mwisho kanisani kwake, tutaelekea moja kwa moja mpaka Ubungo Bandari Kavu. Ubungo Bandari Kavu au wanasema Mabibo Maziwa, hiyo njia ya Mabibo Maziwa kwenye kanisa la Askofu Dastan Haule Maboya. Ibada itaanza hapo kuanzia saa 6 mpaka kuendelea. Na Mungu atawabariki mtakapojitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza mtumishi wa Mungu, baba yetu, rafiki yetu na mtumishi wa Mungu ambaye tumetumika naye hapa Tanzania. Mungu awabariki sana. Amen. Asante.
Mtazamaji, tuko nyumbani kwa marehemu Askofu na Mchungaji Ephraim Mwansasu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili, ameanza miaka ya nyuma kidogo akiwa na albamu yake ya kwanza kabisa inayoenda kwa jina la Unatesa kwa Zamu. Hapa niko na mtoto wake, tutakwenda kusikia kutoka kwake akizungumzia kwa ufupi kuhusiana na msiba huu wa baba yake, akiwa kama mtoto atakuwa ameguswa, lakini atatuelezea kwa ufupi sana kuhusiana na safari ya maisha ya baba yake. Karibu sana. Tukutambue kwa majina yako kwanza.
Ninaitwa Emmanuel Ephraim Rayton Mwansasu, ni mzaliwa wa kwanza wa Bishop Ephraim Rayton Mwansasu, na niko hapa. Kwanza kabisa, taarifa za msiba zimekuwa taarifa za kushtukiza, za kushtua sana.
Nikupe pole sana.
Asante sana, nashukuru sana. Zimekuwa taarifa ambazo hatukuzitarajia na zimekuwa taarifa ambazo zimejeruhi familia na jamii kwa ujumla.
Poleni sana. Pengine marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini mpaka umauti umemfika?
Baba yangu amekuwa akisumbuliwa na moyo kwa muda wa mwezi mmoja, sumbuliwa na moyo, na tulikuwa bado tuko tunaendelea na madaktari zaidi, lakini ndipo wakati tunaendelea na jitihada ndipo likatokea jambo kama hili.
Poleni sana.
Tunashukuru sana.
Wewe kama mtoto ninajua kuna mengi ambayo umejifunza kwa baba. Ni jambo gani ambalo utalikumbuka kwa baba yako ambalo linakuwa kwako kama alama?
Alama ya kwanza ambayo baba yangu ameniachia ni kumshika Mungu wa kweli bila kujichanganya. Hii ndio alama kubwa ambayo nitaishika na kuilinda ili kumuenzi baba. Lakini pia baba amepanda huduma ndani yangu. Hapa ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji. Kwa vitu hivi, ili niendelee kumuenzi baba vizuri, natakiwa kuvishika kwa uaminifu na kwa nguvu zote. Siku tatu nyuma kabla baba kufa, aliniambia, mshike Mungu niliyekufundisha usimwache, na iko siku atakuinua kwa kiwango kikubwa, wewe pamoja na watakaokuwa karibu yako. Na ninayakumbuka maneno hayo na yako ndani ya moyo wangu, japo mengi amenifundisha. Nayasema haya ambayo alisema enzi za uhai, lakini kabla ya siku tatu ya tukio hili kutokea.
Ndio maana nimeyasema, lakini yako mengi ambayo baba amenifundisha. Nifundisha kumtegemea Mungu. Alinifundisha kujua thamani ya kila mtu hata kama ni mtu wa hali ya chini. Baba alinifunza unyenyekevu katika kila eneo ninalolikanyaga. Baba ye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, ndio maana leo unauona umati huu uko hapa. Baba alikuwa mnyenyekevu. Baba alikuwa anaongea na watu wa hali zote, pamoja na levo na jina lake, lakini baba alikuwa yuko radhi atembee chini akasalimie watu. Ni vitu vingi baba amenifunza, vingi sana. Sina uwezo wa kumaliza, lakini nitamkumbuka sana baba yangu, mengi aliyonifundisha. Amen.
Na pengine baba yako alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tofauti pia ni mchungaji na ni askofu. Alifanikiwa kutoa albamu ngapi mpaka umauti unamfika?
Kuna albamu alizotoa baba, kuna albamu inaitwa Umepoteza Namba, kuna albamu inaitwa Tutatesa Milele, kuna albamu inaitwa Msigombane, kuna albamu inaitwa Wosia wa Baba. Ni albamu hizi, albamu ziko 4 kama sio ni 4. Ndio.
Unawezaje kumzungumzia baba alikuwa ni mtu wa namna gani hasa ukimueleza kiuhalisia, tofauti na ile kwamba alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni askofu, lakini ukimuelezea baba yako wewe alikuwa ni mtu wa namna gani?
Baba alikuwa ni mtu wa watu. Baba alikuwa ni mtu wa watu. Nje na huduma alionayo, nje na kila kitu alichonacho, yeye alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na kila mtu. Sifa yake kubwa ni hiyo. Alikuwa ni mtu anayeweza kukaa na mtu yeyote ambaye watu wamemtenga, yeye ana uwezo wa kukaa naye. Ndio.
Umesema wewe ni mtoto wa kwanza wa baba yako. Katika familia yenu imezaliwa watoto wangapi?
Naweza nikalijibu hivi kwamba baba alikuwa ni baba mwenye familia kubwa. Nikisema familia kubwa, baba na watoto wengi wengi ambao baba amewalea, ambao baba amewafundisha Mungu kumtumikia. Kwa hiyo baba na watoto wengi. Naweza nikalijibu kwa baba na watoto wengi. Kwa kila mtu ambaye kwa nafasi yake utamuita na kumuuliza, atatamka namba alionayo kwa baba. Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante na poleni sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Ngomare. Niko kwa mchungaji Ephraim Laitoni Mwansasu kwenye kanisa la Hosana Assemblies of God. Nikiwa kiongozi, ni mzee wa kanisa kwenye kanisa hili la Hosana Assemblies of God.
Poleni sana na msiba.
Asante.
Ukiwa kama mzee wa kanisa umefanya kazi na mtumishi wa Mungu marehemu askofu na mchungaji, ni jambo gani ambalo utalikumbuka kwake?
Ni mengi ambayo nitakumbuka kwake, ni mengi sana. Amenilea kiroho, ametuhudumia, amenihudumia sana kiroho, nimekuwa kupitia kwake yeye. Amena.